Anaitwa Jack, ni wakala wa vitabu maarufu, yani ni kama winga hivi. Kazi yake ni kutafuta waandishi wenye vipaji wa vitabu mbalimbali, hivyo anachukua vitabu vyao na kwenda kuviuza kwa wachapishaji wakubwa duniani. Jack si tu mfanyabiashara, bali ana kipaji pia cha kushawishi watu katika biashara. Anajulikana pia kwa umahiri wake wa kushawishi mtu yeyote kufanya kitu chochote anachomwelekeza. Pamoja na mafanikio yake kazini, Jack pia kumbe ana familia bana. Ana mke wake ambaye anaitwa Caroline, ambaye pia wamefanikiwa kupata mtoto mmoja. Jack anapenda sana mtoto wake unaambiwa. Lakini pamoja na hayo yote, Jack ana tatizo moja tu, yuko busy sana na kazi kuliko kuijali familia yake. Muda mwingi ameipa kipaumbele biashara yake na kuisahau familia yake. Caroline anachukizwa sana na tabia hii, lakini kashaizoea na amezoea pia kumlea mtoto wake peke yake. Hivyo basi Caroline amechoka na tabia ya mmewe kutowajibika katika familia yake. Sasa siku moja asubuhi, wakati Jack akiwa katika ofisi yake, anapata taarifa juu ya habari ya kitabu fulani ambacho amekiandika daktari wa kiroho ajulikanaye kama Dr. Sinja. Aliwaza kuwa kitabu kile cha Dr. Sinja kingeweza kumpatia dili kubwa sana la pesa. Bila kusita, Jack analipeleka wazo hili kwa timu yake katika kikao na alielezea vizuri sana kuhusiana lile wazo. Basi kuna watu baadhi walitilia shaka wazo lile, wakamuuliza, je, kiongozi wa kiroho atakubali kuuza mafundisho ya kitabu chake? Kisha Jack akawatoa shaka, akawaambia kuwa ana uhakika. Kisha akasema, mimi ndiye najua jinsi gani nitakavyokwenda kumshawishi. Basi wakamwamini na kikao kikaishia hapo. Siku yake ya pili inayofuata, Jack akaamua kwenda kwa Dr. Sinja ili kufanya meditation, na huko kama kawaida yake hakuacha vituko vyake, hivyo hakuwa serious na meditation ile. Anaongea vitu ambavyo havieleweki mpaka watu wanamshangaa. Jack akajifanya anapandisha mapepo, na hivyo huduma ya wateja ikamchukua na kumpeleka sehemu maalum ya watu wenye matatizo. Baadaye Dr. Sinja anakuja kumuona Jack. Hapa Jack anapata nafasi ya kuweza kuongea naye ana kwa ana. Sasa katika mazungumzo yao, Jack anamshawishi Dr. Sinja kuwa anataka kusambaza mafundisho yake kupitia kitabu na Dr. Sinja atapata wateja wengi na atakuwa maarufu sana duniani. Lakini Dr. Sinja anagundua kuwa Jack ni mwongeaji sana na wakati mwingine anaongea hata yasiyo na maana, na anagundua kuwa pia ni mjanja mjanja hivi. Sasa wakiwa wanatembea uwanjani, Jack anagusa mti bila kujua uitwao bodhi, na hapo akahisi kitu kinamchoma hivi, hivyo akauondoa mkono wake haraka na akaona ni jambo la kawaida, hivyo akalipotezea, maana yeye anachojali ni kuweka mkataba na huyu daktari tu. Baada ya Jack kuongea na Dr. Sinja kwa muda mrefu, hivyo anafanikiwa kumshawishi Dr. Sinja na Dr. Sinja anakubali kufanya kazi na Jack. Basi Jack alifurahi sana siku hiyo. Sasa kitu ambacho hujui ni kuwa Jack kila apatapo muda huweza kumtembelea mama yake na humjuza habari njema juu ya mafanikio yake. Mama yake Jack ni mzee sana na anasumbuliwa na ugonjwa wa kusahau uitwao dementia. Cha kushangaza, anasahau hata jina la mtoto wake, na mtoto wake ambaye ni Jack humuitwa jina la baba yake ambaye anaitwa Raymond. Jina hili huwa alimfurahishi kabisa Jack kwa sababu alikuwa hana uhusiano mzuri na babake, maana babake alishafariki tayari. Hivyo akiitwa jina hilo huwa anaumia sana, lakini huwa anapotezea. Baadaye jioni, Jack na Caroline wanagombana. Caroline anataka kuhamia katika nyumba nzuri na bora kwa ajili ya mtoto wao, lakini Jack hataki kuhama kabisa katika nyumba ile, hivyo waligombezana sana pale. Basi wakiwa katika mabishano hayo, mara ghafla wanasikia mtikisiko mkubwa, na ghafla kuangalia nje, mti uitwao bodhi unachipuka kwa kasi sana na kukua pale pale katika uwanja wao ulio nyuma ya nyumba. Jack anashangaa sana, maana mti huu unafanana kabisa kama mti wa kule kwa Dr. Sinja ambao ulimchoma katika kidole chake. Asubuhi inapopambazuka, Jack anapokea kopi ya kitabu kutoka kwa Dr. Sinja, lakini anapokifungua kitabu kile anakuta ni tofauti na walivyokubaliana na yule Dr. Sinja. Hivyo akahisi amechezewa mchezo hapa, hivyo akaamua kwenda moja kwa moja kwa Dr. Sinja, na hivyo alimlalamikia kule. Na wakati wanaendelea kuongea, basi Jack akaongelea kuhusu mti ule ambaye umeota katika nyumba yake unaofanana sawasawa na huu mti wa Dr. Sinja. Dr. Sinja alishtuka na akawa na hamu ya kwenda kuchunguza mti ule. Basi Dr. Sinja akafanya uchunguzi katika mti ule na akagundua siri nzito sana. Siri hiyo ni kwamba maisha ya Jack yameunganishwa na mti huu, yaani Jack amefungana maagano na mti huu, na hii ni kwa sababu damu yake iliungana na kufungamana na mti huu. Hivyo kila neno atakaloongea basi jani moja litadondoka, na kama majani yote yataisha kwenye mti ule, basi Jack atakufa. Hii ni laana kubwa ambayo ameipata Jack. Je, laana hii nani kaitoa? Tutajua huku mbele, endelea kuifuatilia movie hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Sasa kesho yake baadaye, Jack anajaribu kuukata mti huu ili kujitoa kutoka katika maagano na ule mti. Basi mti ukamlusha kule, na badala yake akagundua kuwa anaumia yeye mwenyewe. Hivyo kuumiza mti huu ni sawasawa na kumuumiza Jack. Muda ukapita, akaona hamna namna, basi itabidi achague kuwa mkimya tu na asiongee chochote, maana kila atakapoongea majani yanadondoka.
na akaona hili ni suluhisho la kuzuia jani lolote lisidondoke. Baadaye Dr. Sinja akamwahidi kumsaidia, lakini akamwambia kuwa msaada huu utachukua ndani ya siku 3 ili ukamilike. Basi siku inayofuata Jack anaamka asubuhi baada ya kuota ndoto mbaya. Anaamua kuandika ujumbe kwa mke wake, lakini kwa kuandika ujumbe pia inasababisha majani kudondoka tena. Hivyo laana hii kutoka katika mti ule haihitaji njia yoyote ya mawasiliano. Hapa maisha ya Jack yanageuka kuwa magumu na yasiyo na uhuru kabisa. Anaenda kazini lakini hawezi kuongea chochote. Anaagiza kahawa kutoka kwa rafiki yake lakini analetewa asiyoitaka na hawezi kulalamika, maana akilalamika tu jani linadondoka. Anajaribu kumsaidia kipofu lakini anachafuliwa kwa maji machafu ambayo yamekanyagwa na gari. Huku ofisini mambo yanazidi kuwa mabaya kwa Jack, maana Jack anashindwa kuongea kabisa, hasa mbele ya wawekezaji wakubwa wakihitaji mazungumzo naye ili kuitambulisha kampuni.
Wakati akiongea na mwekezaji huyu, kuna panya aina ya chindi ambayo walikuwa wakipandilia mti wake ulioko nyumbani. Jambo lile linamfanya Jack kujihisi kama anawashwa au kutekenywa hivi na kuanza kucheka akijifanya ni mjinga mbele ya mwekezaji. Sasa baadaye siku hiyo akaamua kumleta msaidizi wake wa ofisini ambaye anaitwa Auron, akamkutanisha na wawekezaji pale ili amsaidie kuwasiliana nao kwa niaba yake. Hata hivyo, wakati huo huo Jack anaanza kutoa jasho, ni kwa sababu mti wake huku nyumbani unamwagiliwa maji. Hata hivyo, wawekezaji hawa wanalipotezea hilo, lakini kikao hicho hakikufanikiwa, ni kwa sababu Auron hakuwa na ujuzi mzuri wa mawasiliano na hivyo wawekezaji waliondoka. Baadaye Jack anarudi nyumbani jioni, anakutana na Caroline ambaye anajaribu kuzungumza naye kuhusiana na ndoa yao, lakini mazungumzo hayo yanaishia katika ugomvi tu. Hivyo Caroline akaamua aondoke tu maeneo yale. Sasa ndani ya siku kadhaa katika laana hii, Jackie anapoteza wawekezaji wake wakubwa, lakini pia na ndoa yake iko hatarini kuvunjika. Anaona maisha yake yanaenda kuharibika kabisa, huku akikosa msaada sehemu popote. Basi akajaribu kumpigia simu Dr. Sinja ili kujua kama kuna taarifa zozote mpya kuhusiana na laana hii, lakini Dr. Sinja akamwambia aendelee kuvumilia tu, lakini akiangalia majani yake yanazidi kupukutika tu. Sasa siku inayofuata Caroline anajaribu kuokoa ndoa yake kwa kumuita Jackie katika hoteli fulani hivi. Amekuja na vimavazi vya kumtega. Basi Jackie akafurahi na kujitayarisha pale, lakini Caroline akamuuliza, Jack, unanipenda? Jack akamjibu ndio kwa haraka sana, jambo linalomfanya Caroline kukasirika na kuamua kuondoka usiku ule na kutokumpa mzigo kabisa Jack. Basi baada ya siku hiyo, kesho yake Jack anapaswa kwenda katika mkutano wa wale wawekezaji aliyovurugana nao jana. Basi hii ni nafasi ya mwisho aliyopewa, ambapo inatakiwa pia atangulize msamaha kwao. Anakuwa na hofu, lakini anajaribu kadri awezavyo, na bahati sio nzuri kwake kule nyumbani ambako kuna ule mti wanaomwagilia dawa ya kuua wadudu, jambo linalomfanya huku Jack kukohoa mbele ya wawekezaji. Licha ya hayo, bosi anaamua kuendelea na kikao, lakini Jack anachukua kijiti kujiziba pua yake kwa sababu ameshindwa kuhimili kemikali zile. Hivyo wawekezaji wanashinda kuvumilia jambo lile, maana wanaona huu sio ustaarabu kabisa, na hivyo wanaondoka. Hapo ndipo nafasi ya Jack katika kampuni ile ni ya mwisho, na hapo Jack anafukuzwa kazi kuanzia siku hiyo na bosi wake, na anamwahidi kuwa hatupata kazi katika sekta hii tena. Mwisho wa siku, akiwa amekata tamaa, Jack anarudi nyumbani na kuamua kumpigia simu msaidizi wake Auron ili aje nyumbani kwake. Auron alivyofika nyumbani kwake Jack alimueleza kuhusu laana ile kwa lugha ya picha. Auron anakataa kuamini kabisa, na hivyo Jack anatumia maneno mengi sana kumwelekeza ili aelewe, na kadri anavyotumia maneno mengi basi mti majani yake yanazidi kupukutika tu. Hivyo analazimika kutumia maneno mengi ili kuthibitisha ukweli huo, na baada ya masaa kadhaa basi Auron anaelewa kuhusiana na ukweli huo, na baada ya hapo basi anamtoa Auron nje ili auangalie mti ule, ili yeye aelekee mjini ili kwenda kufanya matendo ya huruma kama vile misaada hivi. Akawapa chakula maskini, akatoa sadaka kanisani na pia akamsaidia paka aliyekwama kwenye mti. Lengo lake tu ili afute ile laana, lakini hakuna kilichofanyika, laana ilibaki pale pale. Hakuna jambo alilofanya ambalo linaweza kuvunja laana hiyo. Hatimaye Auron akaamua kurudi ofisini na Jackie akaamua kurudi tu ndani akiwa peke yake maskini. Akiwa hana la kufanya, anakaa mbele ya mti chini, akaamua kufanya meditation. Hivyo akatafakari kwa kina sana, akiwa ametulia na akili yake imetulia, akakumbuka utotoni mwake jinsi alivyokuwa na familia yenye furaha hadi pale baba yao alivyowatelekeza yeye na mama yake na kuamua kuondoka zake. Kwa hiyo tunapata hapa sababu ni kwa nini Jackie alikuwa anamchukia mtoto wake, ni kwa sababu aliwatelekeza kipindi yuko mtoto yeye na mama yake na kuwaacha wakiteseka, hivyo ana kinyongo na baba yake. Ghafla anashtuka na kutoka katika utulivu ule na anagundua kuwa Dr. Sinja amesharudi. Akiwa na hamu sana ya kujua jibu lake, anaamua kumfuata haraka sana Dr. Sinja, lakini Dr.
Dr. Sinja akasema hajapata majibu yoyote na hamna solution. Amezunguka kwa wataalamu wote, waganga wote ambao ni nguli ambaye anawajua, lakini hakuna hata mmoja aliyejua solution ya tatizo lile. Hivyo Dr. Sinja akamshauri Jack inabidi atafute amani na furaha katika moyo wake basi, na hiyo ndio itakuwa solution ya kuvunja laana ile. Basi akiwa amekata tamaa ya kuishi, anarudi nyumbani na kuanza kunywa pombe. Msaidizi wake Auron anarudi na kumsaidia, anajaribu kumtuliza, lakini Jack amekata tamaa na hivyo anaamua kuongea maneno mengi kwa kuimba wimbo ili ajiue majani yote yapukutike. Basi kweli majani mengi yalipukutika, na hivyo Auron kumsaidia akaamua kumziba kwa gundi ya tepu mdomoni. Basi katika mti huu tunaona tawi moja tu limebakiwa na majani. Asubuhi inapofika, Jack anaamka akijua ni siku yake ya mwisho kuishi duniani, hivyo anasikiliza moyo wake na anajua anachopaswa kufanya katika maneno yake ya mwisho. Kwanza anaenda kwa mke wake Carolina, anamwambia kuwa anampenda. Halafu akaenda kwa mwandishi ambaye alikuwa akikataa kazi yake, na hivyo akainunua kazi yake kwa dolari 10,000. Baadaye akaenda ufukweni baharini akiangalia maisha ya watu mbalimbali, akiona pia wazee wanaozungumza kuhusiana na maisha ya mapenzi. Hapo yanamkumbusha utotoni, na jua linapozama
Akaenda kwa mama yake pia akamwambia kuwa anampenda, lakini mama yake akamwambia, kwa nini unamchukia baba yako? Ondoa kinyongo kwa baba yako, msamehe baba yako hata kama alikukosea utotoni. Ni ushauri mzuri ambao alimpatia mama yake, ijapokuwa ana ugonjwa wa kusahau. Hivyo baada ya hapo Jack akaamua kuelekea kwenye kaburi la baba yake. Alivyofika katika kaburi la baba yake akasimama mbele kwa machozi, akasema maneno yake ya mwisho, nimekusamehe baba. Kisha majani matatu yaliyobakia katika mti ule yakadondoka yote, na hapo mvua ikanyesha. Jack akaanguka chini, moyo wake ukawa mzito wenye maumivu. Maskini Jack anaelekea kufa sasa. Lakini sekunde chache baadaye simu yake ikaita. Kwa nguvu zake za mwisho alizobakiza anaipokea simu ile. Aliyempigia simu alikuwa ni Auron ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake wa zamani katika ofisi. Kisha akaongea kwa furaha, mti wako umerejea kuwa wa kijani kibichi tena. Basi hapo Jack akapona na mvua ikakata na laana siku hiyo ikaondoka. Sasa baada ya miezi kadhaa mbele, Jack anakutana na Dr. Singer ambaye anampa hongera kwa kuandika kitabu chake mwenyewe kiitwacho A Thousand Words kinachoelezea hadithi ya kweli ya maisha yake. Kwa sasa Jack ni mwema, laana yake ishafutika, sasa ana uhuru na furaha, pia ana amani. Baadaye Jack anashangazwa na Caroline ambaye ni mke wake kwa kumletea nyumba aliyokuwa akiitamani yenye eneo zuri kwa ajili ya mtoto wao, na huku nje pia mti ule uitwao bodhi ukichanua vyema kabisa, na familia hii inaonekana kuwa na furaha, amani na kucheza wote pamoja katika nyumba ile mpya.
Nikushukuru sana we ulionifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa movie hii. Movie hii inaitwa A Thousand Words. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, pia kushare video hii ili wengi wafikiwe, lakini pia kunifuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, Facebook, pote natumia Kicha TV kwa movie kemkem.